Leo na kuimba wimbo namba 25 katika vijikaratasi vyetu.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika, furahini katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na Mwana wa Mungu,
tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Msirarue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu wenu. Ee Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nakutafuta kwa moyo. Roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba wa Mungu pamoja. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako bali kupitia kwa mwanao wakakaribia kiti chako cha enzi. Nasi katika kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi, turehemu ee Bwana. Usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha mioyoni mwetu, tukumbuke Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuudhiwa toba, wafu huwa hai, waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Tusimame. Turudie hapo. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Amen.
Wimbo wa furaha.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu, shangwe kuu. Nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe, oh shangwe kuu. Nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi.
Na watoto wote, twende na wanakwaya, twende vijana wote, twende tukafurahie, twende tusifu jina lake, twende, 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 twende nyumbani mwa Baba.
Tusimame kusikia saburi ya siku. Saburi ya siku ni Zaburi 90, 90. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Murudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachimbuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoesha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani aujuae uwezo wa hasira yako na ghadhabu ya kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliona mabaya. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adabu yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Utukufu uko na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo ilivyo sasa hata milele ilivyo. Amen. Tukae.
Kwa somo la kwanza.
Our first reading is coming from the book of Exodus chapter 20 verse 8 to 11. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 8 hadi 11. Remember the Sabbath to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work, you, your son, or your daughter, your male servants, or your female servant, or your livestock, or the sojourner who is within your gates. For in 6 days the Lord made heaven and earth and the sea and all that is in them, and rested on the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and made it holy. And this is the word of the Lord.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Hunihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe u nami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha
5 kuanzia 15 hadi 17. Our second reading comes from Ephesians 5:15 to 17. Na kwa jina la Yesu nasoma. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Na hilo ndilo neno la Bwana.
So much, tuwapigie makofi. Asanteni sana kwaya. We want to give thanks to God for our family that has brought us a new Christian. So I ask all the church teachers mumlete tufanye church. Praise, give us a number.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Asante, asante,
The Lord be with you. We have come here before God to join the family of Vincent Atuya in offering thanks to God for blessing them with the gift of this child, for granting and protecting and safety during delivery. Let us pray. Almighty God, we thank you for the gift of life and for the joy and challenges of parenthood. Thank you for the gift of this child, Winslet Kerubo, whom you have graciously given your servants, who humbly come before you in gratitude. Accept our worship and praise as we join them in thanksgiving for the wondrous deed through Jesus Christ our Lord. Amen. We shall do this one together as you reply. Because the Lord our God is so good. Wasimamishi mnawasaidia kuangalia kitabu so that tuende pamoja. Because the Lord our God is so good, we shall praise him. Give thanks to the Lord, for he is good.
His love endures forever.
Let all who fear the Lord say,
His love endures forever.
Unless the Lord builds a house,
The builders labor in vain.
unless the Lord watches over a city,
The watchman stand guard in vain.
In vain we rise up early and stay up late, toiling for food to eat.
Those he loves, he grants sleep.
Sons are heritage from the Lord,
Children are a reward from the Lord.
like arrows in the hands of a warrior.
Are children born in life.
Blessed is the man who quivers in full of them.
They will not be put to shame when they contend with their enemies in the gate.
Glory to the Father, Son, and the Holy Spirit.
As it is in the beginning, is now, and ever shall be. Amen.
Praise.
Oh, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, oh.
A baby is born, she forgets the anguish because of her joy that a child is born in the world. O God, our Heavenly Father, we thank you and praise your holy name for blessing your servants, Mr. and Mrs. Atuya, with the gift of this child, Kerubo. We thank you for delivering Kerubo from the pangs of labor, which we thank you for delivering Miss Vincent from the pangs of labor through which she brought forth this beautiful child. Bless this child, Lord, and guard her against all dangers as she grows up. Grant that she shall grow to become a responsible and useful member of the society. Guard her against wrong company and grant her good and useful friends as she grows through Jesus Christ our Lord. Grant that the parents of this child shall bring her up in the way of Christ, so that she shall grow up in wisdom, in stature, and in favor of God and people, to the glory of Him whom is for such as this. We pray this in the name of the same Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Tutasimama wote, tuseme litani. Lord, we thank you for this child.
For his blood save her life.
Lord, protect him, protect her against diseases.
Lord, protect her.
Lord, protect her from childhood accidents.
Lord, protect her.
May she be nurtured and nourished well.
May she enjoy a good appetite
May she grow in wisdom and stature.
and the favor of God and people
May she grow to become a staunch witness of Christ.
in both church and society,
May the path of her life be swept in all dangers.
that she may enjoy the wealth of many happy years.
Amen. So tuta praise bado ni nyinyi mtaimba tukiwasaidia kuleta Thanksgiving. Na mwalimu atapea wawili watatu wakaribishe.
Tushukuru Mungu tukimsifu pamoja na wao. Kwake Bwana Yesu makofi. Makofi mazuri kwake Bwana Yesu
Wachungaji wetu ambao wanaongoza ibada ya leo, walimu, evangelists wetu, naona canons wako hapa, clergy spouses wako hapa, our choir, our praise and worship na Wakristo wote, nachukua fursa hii kuwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Tuna furaha siku ya leo, manake kanisa linazidi kuongezeka. Hongera ndugu Vincent na familia. At the same time tunachukua fursa hii kuwakaribisha wanaoabudu nasi katika kanisa hili kwa mara ya kwanza. Tunafurahi kuwakaribisha katika kanisa hili, karibu sana. Na sote ambao tumeweza kujumuika hapa tarehe hii, tarehe 19 Oktoba mwaka huu wa 2025, ikiwa ni Jumapili ya 18 baada ya utatu. Karibuni katika ibada ya leo, ibada ya pili inayoendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Basi katika hali hiyo, twajua vile taifa letu lilivyo, tuendelee kuombea familia pamoja na Wakenya wote kwa sababu ya kuweza kumpoteza baba ambaye analazwa katika nyumba yake ya ahera siku ya leo. Basi tukiwa katika hiyo hali, ningependa kuwaletea matangazo ya siku ya leo, basi yakiwa vile ambavyo yameandikwa katika bulletin zetu. Kwanza ni kuwashukuru nyote ambao mnaendelea kushiriki katika miradi ya kanisa, mradi ambao tuliweza kuanzisha kwa imani. Tunawashukuru nyote kwa sababu ya mchango wenu ambao unaendelea kutiririka katika hazina zetu na bado kazi inaendelea. Vivyo hivyo mgeni wetu wa wiki ambayo inakwisha hivi leo, mama huyu ambaye yuko pamoja nasi amesimama, basi tuweze kumsindikiza katika ile online contribution. Tunakushukuru mama Maureen ambaye ndiye mgeni wetu wa wiki. Wiki ijayo ambayo tunaikaribisha, kuna mgeni ambaye vile vile ameweza kutokea, naye ni mchungaji wetu, Mchungaji Haron Sagini.
Asifiwe.
Amen.
Tufanye venye tutafanya na tuendelee kujenga.
Asante sana mchungaji. Unajua tuliweza kumpa fursa hii, maana hiyo ndiyo wiki yake ya mwisho ya kuweza kukaa pamoja nasi. Mchungaji huyu amekuwa mtu wa maana sana katika kanisa letu alipojitolea kuweza kushiriki katika huduma, na Mwenyezi Mungu ameweza kumneemesha. Sasa baraka zitele, kwa hivyo tumuage kwa njia ya kushangilia kwa sababu ya kuweza kukaa pamoja nasi. Kwa hivyo wiki hii tunayoianza kuanzia kesho, mgeni wetu ni Mchungaji Haron Sagini, atakaa nasi kwa wiki hii, kisha tarehe 1 mwezi wa Novemba itakuwa ni siku yake rasmi ya kuweza kuingia katika hiyo huduma kwenye kanisa lake jipya ambalo ni kanisa la Itumbe. Kwa hivyo wale ambao wataweza kumpeleka pale, najua amesema na wengine wawili au watatu, tuweze kuandamana naye pale anapoanza huduma yake ya uchungaji katika kanisa hilo la Itumbe. Vile vile tunaendelea na matangazo kwamba mafunzo yetu ya Kipa Imara, mafunzo ya Kipa Imara bado yanaendelea, na tuliweza kuambiwa yanaanza mapema saa 2, kuanzia saa 3 hadi saa 4, kisha kuanzia saa 4 hadi saa 6 tunawapa kina mama mafunzo wale ambao wanataka kuingia katika darasa la Kuwekwa mikono kuingia katika Mothers Union. Kanisa letu vilevile lina mpango wa kuweza kukamilisha jengo hili ambalo tumelianzisha. Mbali na online contribution, tunaweza kuendelea kuchangia kwa njia yoyote ile ukipata nafasi kupitia kwa paybill zetu. Vivyo hivyo tarehe 14 Disemba tutakuwa na mchango maalum ambao utakuwa ni mchango mkuu wa kuweza kuchangia hii project. Pale wale wana development wameweza kuzindua kadi maalum ambazo zinakusaidia kukumbuka na kuchangia mchango wa siku hiyo. Kwa hivyo unaweza kuchukua kadi hizo ambazo zina ni kadi za ahadi, pledge cards ambazo zina viwango mbalimbali vya kuweza kuchukua. Ukiweza kuchukua ya 1000, kuna ya 500, kuna ya 200 na kuna ya 5,000 na zingine nyingi kulingana na uwezo ambao Mungu ataweza kukupa. Pledge cards ziko pamoja nasi, unaweza kuchukua mapema ili utupe mchango huo ambao utafanyika tarehe 14 Disemba. Dedication service ya Tumaini Building pamoja na College of Archdeacons service itafanyika tarehe 16 Novemba mwaka huu. Mwezi ujao tarehe 16 tutakuwa na ibada ya diocese hapa ambayo itakuwa ni ya kuweka mkono kwa jumba hili la Tumaini na vile vile kuwawekea mikono wale maarchdeacons wetu ambao watawekewa siku hiyo ya tarehe 16 ikiwa ni Jumapili ya tarehe 16. Lakini kabla ya hapo kutakuwa na dinner ambayo itafanyika, pre-dedication dinner ambayo itafanyika Jumamosi katika hilo hilo jengo, na namuona mwenyekiti wa Tumaini Development yuko pamoja nasi. Kuna kadi za mialiko ya dina ambazo ziko pamoja nasi. Tunaomba utamuona mwenyekiti ambaye yuko hapa, Canon. Naona Canon ameangalia hapa sana kuliko ujumbe ambao nauleta. Canon yuko pamoja nasi, anaweza kusimama. Kuna kadi za mialiko ya pre-dedication dinner ambayo itafanyika siku ya Jumamosi. Kadi zile ni za kukualika wewe pamoja na familia tuweze kuja tusherehekee ushindi ambao tumeweza kuupata kwa minajili ya ujenzi wa jengo hili. Mothers Union Thanksgiving. Mothers Union Thanksgiving itafanyika tarehe 29 Novemba 2025. Nafikiri mothers wanaendelea kujiandaa kwa minajili ya kushukuru na vile vile kuendeleza miradi ya kina mama. Mwezi huo huo wa 11 tutaweza vile vile kuwashukuru hawa walimu wa kanisa ambao wanafanya huduma hapa ya bure. Sisi tutawanunulia sabuni na kuwashukuru kwa kazi njema ambayo wanafanya. Hii ni siku ambayo imetengwa mwaka mmoja tu, mara moja kwa mwaka, ili tuweze kuwashukuru kwa sababu ya vipawa hivi na utumishi wanaoendelea kutumikia Mwenyezi Mungu na vile vile kutupa huduma. Wangapi ambapo wajaweza kutambua huduma zao. Kwa hivyo siku hiyo ni siku ya kuwatambua na kuwashukuru kwa sababu ya huduma hii ambayo wanaiendeleza. Leo mitaa itakutana kama ifuatavyo. Kuna mitaa miwili. Jogoo Estate itakutana kwa Mama Jane Omurwa. Nyanchwa Estate itakutana kwa ndugu Calvins Omondi. Basi hayo ndiyo tuliyo nayo kwa siku ya leo. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni ambao wanaabudu nasi leo hii kwa mara ya kwanza. Kama wapo, tafadhali mahali mlipo mnaweza kusimama. Mgeni anayeabudu nasi kwa mara ya kwanza katika kanisa letu, tuna nafasi ya kukualika Uweze kusimama tukutambue. Basi ikiwa hamna mgeni, ninawashukuru nyote kwa kunisikiliza na sote tunatakiana ibada njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hayo makofi yanatosha kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kabla ya kwaya hawajaimba wimbo wa Festival Season yenye itakuwa Mombasa, tusimame. Tunajua tulimpoteza aliyekuwa Prime Minister. Ningependa tusimame to observe a minute. Ndio nipende mchungaji aombe, ndio kwaya wataimba.
Let's pray. Father, we thank you for the life of our brother Raila Amolo, whom you took to rest. He has fought tirelessly for this nation to give us freedom that we are enjoying today, Lord. May you bless the other freedom fighters who have also fought with him in this life in Kenya, Lord. Remember our neighboring country like Uganda, Tanzania, where there are still struggles and they have not gotten that freedom yet. Remember our neighboring Congo, which they are still also having wars even to date. Lord, as your servant rests, may you give him peace and give the family peace. In Jesus' name we pray and we believe.
Thank you, tuketi wakati kwaya.
Asifiwe. Tupigie Mungu makofi mazuri. Sasa ni wakati wa praise and worship. Hata ingawa tukiwa na huzuni, Mungu atupe furaha.
As the praise came in, allow me say thanks. Nataka kushukuru kanisa nzima. Last Sunday mlisimama na choir kwa contribution. You have stood with us for the last 4 years from 2022. Hata this time you stood with us well. Na tunashukuru sana. So Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kusimama na departments mbalimbali na kanisa kwa jumla. Karibuni sana tukiendelea katika ibada.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Siupunge tu mkono hivi tafadhali. Hebu tazama jirani, mwangalie tu, usiseme jambo. Mwambie karibu kanisani. Si useme ukismile kidogo, karibu kanisani. Let's be on our feet. I want to give a chance to one of us who wedded very recently in August.
Praise God, church. Praise God. I want to thank the Almighty for the far that He has brought us. We wedded on 30th August, and I just want to thank you so much for the gifts and also for standing with us in prayers and also for coming. May God bless you so much and receive greetings from Rev. Amewasalimu sana. One day he'll come to worship with us. Amen.
Amen. Let's appreciate her. Umesikia ameongea kama mke sasa. Hajaongea kama msichana. We want to praise the Lord this morning of his greatness and of the good things that he has done to us. Our brother Vincent Atuya will be leading us, and in our worship, Evelyn will be leading us.
Haleluya. Tupungie mkono kila mtu mahali huko. Salimia jirani, mwambie karibu kwa ibada. Tunaenda kumtukuza Mungu. Ni wakati wa kumsifu Yesu. Tutaanza na makofi. Tupige makofi. Tumsifu huyu Yesu kwa sababu ametenda mazuri. Wa mbinguni. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba wetu wa mbinguni,
Hata wakati huu sasa tunapokuabudu Jehova, hata na maombi yako yakakufikia Jehova. Mungu wetu, tunazidi kukuinua, tunazidi kukulilia wakati huu wa sasa Jehova. Mungu wetu, tunakuhitaji, tunahitaji neema zako Yesu. Maombi yangu
Fill us, King of Glory, and that your word may it be impactful in our lives, in our families, in each and every life that is here. We honor you and we lift your name on high. We give you all the glory. We give you all the honor. For it is in Jesus' name that we pray. Give a round of applause to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wave unto Jesus if you're hearing my voice. May the Lord bless you. I thank the Lord for this opportunity to bring the word of the Lord to us today. Tell your neighbor, peace be with you. Tell the other neighbor, peace be with you. The last time I stood here, I was Chadwick Bunde. Today, there is something that has been added in front of it. I'm evangelist. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. So I thank the Lord today. I thank the leadership of the church for this opportunity. I thank each and every one of us for as you want to listen to the word of God. By God's grace, I have a lovely wife. Saizi nikiongea unasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa lovely ndio ungesimama. Hallelujah. Thank you so much. I have my children around. There is this young man in a suit, anaitwa Ebo. Ebo wewe. Hizo wajuangi. There is Tammy, she's in Sunday school. We have Emma. Emma, say hello. We have Janet. May the Lord bless you. This morning, we want to tackle a theme titled Work and Spirituality. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, work and spirituality. We've been talking about work at least the past two Sundays. My brother Dan Adanje talked about investing and taught us about money. Our sister Winnie Michual also talked to us about work. So today we want to talk about the spirituality in work, or work and spirituality. These two things, they cannot, they go in harmony. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. These two things go in harmony. They go hand in hand. And we cannot work as believers, as Christians, without being spiritual about it. Bwana Yesu asifiwe. So, work and spirituality go hand in hand. We will read from the book of Psalms 127, verse 1 and 2. Psalms 127, verse 1 and verse 2. I will read in Jesus' name. If the Lord does not build the house, the work of the builders is useless. If the Lord does not protect the city, it is useless for the sentries to stand guard. It is useless to work so hard for a living, getting up early And going to bed late, for the Lord provides for those he loves while they sleep. And that is the word of God. That word was written by Solomon, King Solomon. And when he was writing it, I believe he had an idea of what work is and the vanity in work if we work without considering God. He built the temple of Jerusalem, so he must have known. And that word is telling us that if the Lord does not build a house, Bwana Yesu asifiwe. When I was wedding in 2017, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wameoa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanatarajia kuoa, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, utapata kile unachotaka. When I was wedding in 2017, I've been with somebody's daughter for 8 years. Pigeni Bwana makofi. So my father read for me this when I was getting out of my father's house. Huh? And he told me, my son, if the Lord does not build the house, you will labor, you will work, but it will be in vain. So in essence, he was telling me, put the Lord first. Tell your neighbor, put the Lord first. My dad was telling me, put the Lord first. And this was basically because of an experience that I was going through. When we went to the attorney to get the inaitwaje, ile marriage certificate. Hapo kwa marriage certificate kuna mahali inaitwa occupation. Imeandikwa occupation. Hapo occupation, by that time I was a serious welder. Kutengeneza chuma. Watu saizi wanaangalia hii sura wanasema hii sura ni smooth sana. Hii sura ilifanya welding vizuri. Bwana Yesu asifiwe. And it has just found that I was fired immediately. Nilipeleka ng'ombe from my job. The life of the project ilikuwa imeisha. So I was laid off. And that was in July earlier that year. Then we had to go to the wedding minus a job. By God's grace, my wife was working. It was a difficult time. So when my dad was telling me this, he was in essence telling me that God first. Without God, we would have not done that wedding. Bwana Yesu asifiwe. Because I did not have resources. I was a good welder. Bwana Yesu asifiwe. So, unless the Lord builds a house, our work becomes useless. Ukitoka hapa, ukitoka asubuhi kwa nyumba, unaenda kwa biashara yako, it becomes useless. You might work the whole day, but it becomes vanity.
In the job I had a lot of money, but I didn't include God. I didn't start with God. And God had a way of humbling me. Alininyang'anya hiyo kazi. And I found myself at that particular moment. So I did not start with God. And our message today, if the Lord does not build the house, then you will labor. You will go to your work and you will not have peace. Bwana Yesu asifiwe. So, how do we then achieve and include God in our work? Number one, for those who are writing, work, we need to understand work as a calling. Bwana Yesu asifiwe. Colossians 3:23. Colossians 3:23. Whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters. Bwana Yesu asifiwe. Understanding work as a calling. Bwana Yesu asifiwe. Understanding work as a... Let us read that Colossians 3:23 together. 3, go. Some of us don't work. When we go to our workplaces, we don't work as working for the Lord. Tunaongoja saa zingine mdosi akishatoka, tunaanza nini? Tunaanza kujipatia shughuli. How many do that by show of hands? Wakina nani wanaongojanga kama mdosi hayuko? Huh? Tuko kwa nyumba ya Bwana, you are free to be honest. Ambia jirani yako, be honest. How many are faithful when they are at work? My sister Winnie was telling us that when she was on leave and she came back, she found a mess. And she had to find grace. Bwana Yesu asifiwe. Meaning watu walikuwa watukutu. How many of us serve our masters, serve the job that in the job that you've been given? They serve well. Bila shortcuts. For us to be blessed, for us to understand the spirituality in work, we must do it with the whole of our heart, knowing that we do it to who? And not to human beings. That is when we will be blessed in that job. Number two, setting priorities. Work and spirituality is what we're talking about. Setting priorities. It is important as a Christian and as a believer that we set priorities such as time for prayer. Prayer should be a priority. Bible study should be a priority. And fellowship should be a priority. How many of us woke up this morning and prayed? By show of hands, how many prayed this morning? Very few. What about the ones that did not pray? Who do you start with? Matthew 6:33 says, Seek ye first the kingdom of God Who do you start with? Setting priorities. Do you prioritize to pray? Do you set aside time for Bible study? How many of us have read the Bible this week? Ama tulikuwa tuna mourn, we are in a mourning mood. Tunahuzunika. Mungu atusaidie. Praise God. How many during this time read the Bible and studied and meditated upon it? During the time I was in welding, I had a small office kidogo hivi, ilikuwa imejaa na chuma. And the Lord brought me down so that I could listen to His word, so that I could pray. That is where I learned the art of prayer. That is when I meditated upon the Lord's word. And out of that, it was very difficult, by the way. There's a time niliitwa kazi. And vile niliitwa kazi, sikuwa najua kazi ilikuwa ni nini. Then nikaambiwa kuna hii chuma in the septic tank. Hiyo chuma waste ikitoka inakuja inagonga kwanza, hiyo chuma ilikuwa imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Welding is a very noble job. Sasa nikaingia nikaanza kuchoma hapo ndani. So umejua unachoma uko na overall, it's a bit niseme aje, it's a bit uncomfortable. Una sweat, you sweat inside it. And then sasa unachoma zile vitu zinarudi, the sparks zinarudi zinaingia hapo ndani. And I had to learn and tell God that God, you will bless me through this. Bwana Yesu asifiwe. The first ever business I had was started there. And I prayed to God. And I would say that surely goodness and mercy shall follow me. Niko hapo ndani. Lakini nasema neno la Bwana. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Even now. How many take their time to study the Bible and to declare the Bible upon their lives? How many of us? Ask your neighbor, do you study the Bible? What does the Bible say about you? Do you know that you are a God? The book of Psalms 82 says we are gods. So that is what I was declaring that particular time. And I said to God, God, you will bless me where I am. And voila, today I thrive. The same place I was. Bwana Yesu asifiwe. So set your priorities. Set your priorities, and your priorities should be one, prayer. Before you get into your business, before you get into your office, do you pray? Do you have a verse that will guide you all through the week? Or you're just a Christian, bora uamke, bora siku iishe. Bwana Yesu asifiwe. Setting priorities. Number 3, practicing spiritual values at work. How do we balance work and spirituality? Number 3, practicing spiritual values at work. How many of us, if I go to your workplace, they know you're a Christian? How many?
By show of hands. Mimi napenda kupata response. By show of hands, how many if I go to your place of work? Bwana Yesu asifiwe. Vini Atuya, if I go to your place of work, watasema huyu Atuya ni mtu mzuri kweli, ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijibu, tafakari. Bwana Yesu asifiwe. If something were to happen to you right now, like it has happened to the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, what will people say about you? What values would you have shown to people as a Christian? When Right Reverend Professor Kodia, the Bishop of the Diocese of Bondo, was talking, he said that Raila was a giver. Some of us knew him as a very mean person. But he was saying that he was a giver. And that when he gave, the left hand did not know what the right hand gave. Those were the values that Raila stood for. What values do you stand for as a Christian? What values do you inculcate? Nikiuliza majirani, huyu ni mtu aina gani? What will they say about you? Because work is everywhere. Even in your house, you can be working. But what values do you exhibit as a Christian? Do you show kindness? Do you show forgiveness? Do you have self-control? Balancing work and spirituality. When you're working, are you diligent? Practicing spiritual values at work. Number 4, managing time wisely. In the book of Exodus 20, we read about a time, remember the Sabbath day, the first reading. Remember the Sabbath day and keep it holy. And rest. There's a time for everything. Ecclesiastes tells us that. There's a time for everything. Do we manage our time wisely? Do we maintain a balance? Some of us, they work, they pray when they are supposed to act and act when they are supposed to pray. There's a time that the people from Consumer Protection visited my business. And when they visited this business, there are people who look for expired products, things that are harmful and should not be sold. Bwana Yesu asifiwe. So walinifikia. And that particular time walishika kijana yangu. Walisema tumeshafika, walinipigia simu. Tumeshafika hapa kwako. Tumepata unauza expired products. Tunakushika ama tunashika watu yako. And then I told them confidently. Why? Because remember we started by God first, ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tulianza na God first. So at that particular time, some of us who are in business know this. You get worried, huh? Unaanza kubabaika. Watu wa KRA wakikuja, watu wa KRA wenye wako kwa nyumba, Bwana Yesu asifiwe. Nimejua mko hapa, tafadhali msinitafute after hii. Bwana Yesu asifiwe. So when these guys visited, they told me that tunakushika, tumepata hii na hii na hii. At that particular time is normally a very trying time because haujui wanaenda kufanya nini, wanaenda kufanya nini, and you don't know what will happen to your business. Here they have taken one of my staff, wakamleta hapa Central. Nikamwambia, mchukueni tu, mwenye msichukue ni the girl. The girl was a lactating mother, alikuwa na breastfeed. So nikamwambia huyu ako na mtoto, huyo msimchukue. Lakini nikamwambia kijana, kaa ngumu. Wakamweka pingu, akakuja Central. At that particular time, managing time wisely is what we are talking about. The first contact huwa niko nayo, and I normally tell people this, the first person that I run to. Watu wengi wanasema niko na connection, niko na namba ya OCS nini. Mimi ule mwenye niko nao ni Mungu. Niliambia Mungu, wamekuja, wamenipigia, wamemchukua, wamemleta. But I know you are my place of safety. Bwana Yesu asifiwe. You are my place of safety. I prayed, managing time wisely. The first thing I did was prayer. I prayed. I involved God in that situation. After involving God, I knew that I am a God because the book of Psalms 82 tells me I am a God. So nikajibeba, nikatembea, nikafika Central. Naingia nikisalimia polisi. Mko aje? Mko sawa? Mmekula lunch? So these people are wondering, huyu ni mtu mgani nasalimia hadi polisi anajulikana hapa sana. So by the time we are reaching there, they are telling me that umepatikana na hii na hii. They got some two silicone sealant bottles, ile silicone ya kuweka kwa dirisha. Then wakaniambia sasa tayarisha 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kwa biashara ni saa ya kutafuta 50,000. Nimefika hapo, nimeshaomba. I'm managing my time because we are talking about praying when you need to act and acting at a time that you need to pray. So you pray first. So I prayed, I went there and I was now acting. By that time niliingia Google, inasaidia sana. Nikaangalia constitution inasema nini about consumer protection. Na ilikuwa inasema ile kitu yenye umepata yenye ime-expire unalipa the value of that plus the half the amount of that. We are acting. What I'm trying to tell you is that it is important to know even the laws of the land so when you're acting, when you're involving spirituality in your work. So nikasoma, wananiambia 50,000. Nikasema mkubwa, hiyo naye sijaona mahali. Sheria inasema nini? I'm supposed to pay, one was 450. 450 plus 450, you divide by 2, and then that is the fine. Sasa hii 50,000 inatoka wapi?
Wakaanza kusema, "Ah, wewe unajifanya unajua." Bwana Yesu asifiwe. I was acting. And by the time I left them and came back again, by the time nilikuwa narudi, ilikuwa imerudi to 10,000. Bwana Yesu asifiwe. The prayer that I prayed, God is working. God is touching the heart of human being. Bwana Yesu asifiwe. By the time we had finished, the boy was released. I had paid what the law was saying I paid. Knowing at what time to pray and at what time to act. That is how you balance spirituality and work. Know that you need to start with God. Number 5, seeking God's guidance that I've talked about. Pray first. Seek ye first the kingdom of God, and all other things shall be added unto you. Now, in conclusion, what is the benefit of doing this? Balancing work and spirituality leads to meaningful and peaceful life. Number 1, when we include spirituality in our work, we invite God into our daily work. We experience joy, integrity, and purpose beyond material success. Work becomes more than a job. It becomes a form of worship, a service to God and humanity. A service to God and humanity. When we include spirituality in work, work becomes a service to humanity. And that is what Raila stood for. Everybody that was talking and has been talking about him, because of spirituality, because he was a giver, then his service to humanity has made sense. And that is why Kenyans in all sides love him. So I will end by saying this. Seek ye first the kingdom of God. Tell your neighbor, seek ye first the kingdom of God. In whatever you do, seek ye first the kingdom of God. And the Lord is our place of safety. If we seek him, then work becomes a blessing. There's a blessing in praying. There's a blessing in giving, because that is part of spirituality. And that is where our blessing comes from. Let us pray. Father Lord, we thank you for your word. We thank you for what you've taught us today about work and including you in our work. May this word impact us as we begin this week, and may we meditate upon it. In Jesus' name I pray.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume pamoja.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, tatu akafufuka kutoka kaburini,
siku ya akapaa kwenda mbinguni,
na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu ulimwenguni kote,
ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi na ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. E Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
E Bwana, umwongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu.
Na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la kivuli cha mauti, tujalie tuwe chumvi ya dunia, kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu.
Utukufu wako ujaze dunia yote. Tuombe sala ya siku kwa Kiswahili katika vijikaratasi vyetu. Baba, tunakushukuru Yesu Kristo, tunakushukuru Yesu kwa mfano wako duniani. Tusaidie ili Yesu
Tumtumikie
gharama kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Cha kutumaini sina